Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadana ila alkhair wa ab'adana an sharri wa ahya alfadail, ametongoza katika mambo ya khairi na ameteka mbali kutokana na mashari. Leo tuko katika muqaddima Ibn Abi Jamra. Qala, amesema al-abdu faqir, mja dhalili, ila rabbihi, kwa mola wake, Abdullah ibn Saadi ibn Abi Jamra rahimahullahu ta'ala, rehma za Allah ziwe juu yake. Katika utangulizi wake, alhamdulillah, sifa njema ni za kwake Allah subhanahu wa ta'ala, haqa hamdihi, ni haki himdi zake, kuhimidiwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalatu wassalam, rehma na amani, ala sayyidina Muhammad, juu ya kiongozi wetu Muhammad, khaira, ambaye ni mbola, min khalqihi, kutokana na viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala alihi, najua ali zake, wa ala ashabihi, najua masahaba zake, masahaba wake, assadatu, ambao ni watukufu, almukhtarin, ambao wameteuliwa, lisuhbatihi, kusubiana na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'du, na baada aliyotangulia, falamma kana alhadith, basi wakati zilipokuwa hadithi, wa hifdhihi, pamoja na kuzihifadhi, min aqrabi alwasaili ila Allah, ni miongoni katika mambo ya kujikurubisha daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimuqtadhi al-athar, kwa mahukumio ya athar. Kusema athar ni ile hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiishi pamoja na mfungamano ambao wa maisha yake kiujumla. Fi dhalika, katika jambo hilo. Faminha, basi miongoni katika hayo, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume wa Allah, man adda ila ummati, yoyote mwenye kutekeleza, mwenye kufikisha katika umma wangu, hadithan wahida, hadithi moja, yuqimu bihi, husimamisha kwa hadithi hiyo, sunnata, mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au yaruddu bihi, au anaikanusha kwalo kwa hiyo hadithi, bid'a, uzushi ambao watu wanauzusha, falahu aljanna, basi ana yeye pepo, basi ana yeye pepo kwa mtu ambaye mwenye kukanusha uzushi kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa minha, na miongoni mwalo, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, man hafidha ala ummati, yoyote mwenye kuhifadhi juu ya umma wangu, hadithan wahida, hadithi moja, kana lahu ajrun, anakuwa ana yeye malipo, ahadi wasabiina nabiyan siddiqan, anakuwa ana malipo mmoja katika manabii 70 ambao wa kweli. Wal atharu, pamoja na athar, fi dhalika, katika hilo, kathira, ni nyingi. Wa raaitu himama, na nikaona umuhimu, qad kasurat, hakika pamefupilizika, kumekuwa kuchache, an hifdhiha, kutokana na kuhifadhi hizo hadithi, ma katharati kutubiha, pamoja na wingi wa vitabu vya hadithi, min ajalli asanidiha, kutokana na sanadi zile za hadithi kuwa nyingi. Faraaitu, basi nikaona, an akhudha, nichukue, min asahiha, miongoni katika zile hadithi sahihi, kitaban, kitabu, akhtasiru minhu, nifupilizishe ndani yake hiyo kitabu, ahaditha, hizo hadithi, bihasabi alhajati, kwa kiasi cha haja au mahitajio, ilaiha, juu ya hizo hadithi. Wa akhtasiru.
Na nifupilizishe asanidiha, zile sanadi zake, maada muda ambapo zisizokuwa rawia zilizopokelewa alhadithi, kutokana na hizo hadithi. Fala budda minhu, basi hapana budi ndani yake. Fayashula, basi pakawa kwepesi hifdhuha, kuhifadhi hizo hadithi. Watakthura faidatu, pamoja na kuwa nyingi faida zake, fiha, ndani ya hizo hadithi. Insha Allahu taala, akitaka Mwenyezi Mungu kunako hilo. Fawaka li, basi pakatokea kwangu mimi, an yakuna kitabu kuwa kitabu au kukitengeneza kitabu al-Bukhari cha Imamu Bukhari, likaunihi, kwa kuwa kwake yeye, min asahiha, miongoni katika hadithi zake sahihi. Walikaunihi, na kuwa kwake, rahimahullahu taala, rehma za Allah ziwe juu yake yeye Imam Bukhari, kana minas salihina, alikuwa ni miongoni katika watu wema. Wakana, na alikuwa Imam Bukhari mujiba ad-da'wati, mwenye kuitikia wito, wadaa liqari'ihi, na kumwombea dua anayesoma kwake yeye, anamwombea dua anayesoma kwake yeye, ima kitabu chake, na hivyo katika watunzi wengi ndio wanafanya hivyo. Waqad qala li, na hakika alisema kwangu mimi, man, kwa mtu ambaye laqituhu, nitakaye kutana naye. Waqad qala li, na hakika alisema kwangu mimi, man, kwa mtu ambaye laqituhu, nitakaye kutana naye, min, miongoni, alqudhatu, wale makadhi, alladhina, ambao kanat lahum alma'rifa, wanao kwa wao utambuzi, elimu, warihlatu, na pamoja na msafara, amman, kunako wale ambao laqiya, amekutana nao au kukutana, minasadati, miongoni katika wale watukufu, almuqirri lahum bifadli, wenye kuthibitishwa kwa wao kwa ubora, wenye kuelezwa kwa wao kwa ubora. Inna kitaba al-Bukhari, basi hakika kitabu cha Imam Bukhari, ma quria fi waqti shiddai, hapakusomwa kitabu hicho katika wakati wa shiddati, wa shida, wa tabu, illa furijat, isipokuwa ufarijiwa, upata faraja mtu huyo. Wala rukiba bihi, wala kupandwa msafara kwalo, fi markabi, katika msafara wote, faghariqa, kisha ukaangamia, kato, kamwe hautawezekana. Wala rukiba, wala kipando, wala rukiba, wala kipando, bihi, kwa hicho kipando, fi markabi, katika kupanda, faghariqa bihi qatu, kuangamia kamwe. Kwa hiyo haitowezekana kitu hicho. Akaendelea kusema faraghibtu, basi nilijidogesha, maa barakati lhadithi, pamoja na baraka za hizo hadithi, fi tilka albarakati, katika hizo baraka, lima fi qulubi, kwa yale yaliyokuwemo katika nyoyo, minasadai, kutokana na kutu, kutokana na nini? Na zile kutu. Fala'allahu, basi wenda yeye, bifadlillah, kwa fadhila za Allah, an yakshifa amma biha, kuondosha kufunua kunako yale yaliyomo katika hizo hadithi, huondoka hizo kutu. Yakshifa amma biha, huenda uondoka ufunuka kutokana na hizo hadithi. Wa an yufarrija anha, na kutatua kutokana na hizo hadithi, shadaida, shida, tabu, al-ahwai, za matamanio, allati, ambazo tarakama alaiha, zimepandana juu yake. Walaalla, na wenda, bihamli tilka alahadith, kwa kubeba hizo hadithi, kwa kuhifadhi hizo hadithi, aljalilati, ambazo ni tukufu, tufa min algharaqi, basi husamehewa kutokana na kuangamia, fi buhuri bid'i, katika bahari ya uzushi, wal athari, na athari mbaya.
Falamma kamulat, wakati palipotimia au kukamilika, bihasabi, kwa kiasi, ma ambacho wafaqa Allahu alayhi, amewafikisha Mwenyezi Mungu juu yake. Fa idha hiya thalathumiati hadithan, hadithi 300, ghaira bid'in, pasipo na kuweka mafungu. Fakana awaluha, basi ikawa ya kwanza, kaifa kana, vipi ilivyokuwa, badaul wahyi, ulipoanza wahyi, li rasulillah, kwa mtume wa Allah, wa akhiruha, na mwisho katika hizo hadithi, dukhulu ahli aljannati aljanna, kuingia watu wa peponi peponi, wa in'amu Allahi alaihim, na kuwaneemesha, wa in'amu Allahi alaihim, na kuwaneemesha Mwenyezi Mungu juu yao, bidawami ridhahu fiha, kwa kudumu ridhaa ya Mwenyezi Mungu humo peponi. Fasammaituhu, basi nikaita kwake yeye au kwa kitabu hicho, bimuqtadhi, kwa mahukumio, wadhihi, ilivyowekwa, jamu nihayati fi bad'i alkhairi wa ghayatihi, akawa ameita hivyo. Walam afarriqu bainaha, na wala sikutofautisha kati ya hizo hadisi, bi tabwibi rajai an yutimma Allah, kwa malengo ya kutimiza jambo hilo Mwenyezi Mungu li kwangu mimi, wala walikulli man qara'ahu, na kila ambaye atakayesoma, au sami'ahu, au atakayesikia, bada alkhair, basi huanza khairi, bighayatihi, kwa ukomo wake. Fanasalullah alkarim, namwomba Allah ambaye aliyekuwa mtukufu, rabbil arshi alazim, an yaj'alaha, ajalie, liqulubina, kwa nyoyo zetu, jalaan, nyepesi, ziwe safi, walidaina shifaan, na kwa magonjwa yetu kuponya, bimannihi, kwa neema yake, la raiba siwaha, wala la rabbi siwaha, hakuna mola asiyekuwa yeye. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tuishi hapa biaunillah, takuja kuendelea.